Karibu Tuzo Online.
Kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club na mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji, sisi klabu ya Simba tumeguswa sana na majanga yale yaliyotokea katika ule mkoa wa Manyara, Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha, lakini baadhi yao wakiwa katika hali ngumu. Sisi kama klabu ya michezo tumeguswa na tumeona kwamba tunayo dhima ya kuhakikisha kwamba tunawarudishia furaha yao wananchi wa Manyara. Kwa hivyo kwa hichi kidogo ambacho tumeweza kukusanya kwa haraka, kama mnavyofahamu kwamba klabu ya Simba sasa hivi iko njiani ikielekea nchini Morocco kwenda kuipigania bendera ya Tanzania. Tuliona basi kwa haraka haraka tuweze kukabidhi msaada huu ukiwa ni mchango wetu kwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo hapa, ili uweze kuwafikia wahanga wale wa kule Manyara. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara kwa majanga yale yaliyotokea na vifo vya Watanzania wenzetu. Sisi vimetugusa na tumeona kwamba ni sehemu ya Watanzania na tumeona kwamba tuna dhima na tuna haja ya kusaidia wenzetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, naomba tukabidhi bidhaa hizi ili ziweze kuwafikia wahanga, ili na sisi tuwe tumetimiza dhima ya umoja.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa moyo wa dhati kabisa tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu kwa klabu ya Simba kwa kujitolea kwa hali na mali kuwasaidia ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko ya matope na maji kule Hanang mkoani Manyara. Klabu ya Simba ambayo ina makao makuu yake jijini Dar es Salaam, klabu moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika, imekuja kujitolea malori mawili ambayo yamejaa bidhaa mbalimbali kama mnavyoona. Tuna spageti, tuna unga wa ngano, tuna sukari, tuna mafuta ya kupikia au mafuta ya kula pamoja na maji. Malori haya mawili yamejaa bidhaa hizo, na bidhaa hizi zote zimetolewa na klabu ya Simba ili kwenda Katesh, kwenda Hanang, kwenda Manyara kusaidia Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na kadhia hiyo. Sasa Simba inaiga mfano wa Mheshimiwa Rais ambaye amekatisha ziara yake Dubai kuja kuungana na Watanzania katika msiba huu mkubwa, lakini pia inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yuko site hivi sasa akiwahudumia na kuwasikiliza Watanzania ambao wamepata kadhia. Lakini Simba inaunga mkono serikali yote katika jambo hili. Kwa hiyo niwapongeze sana klabu ya Simba kupitia rais wake Salim kwa kuonyesha moyo huu wa kujali Watanzania. Tuombe pia vilabu vingine nao wajitolee kuweza kuwasaidia wenzetu. Mizigo hii tumeshaipokea hapa na ofisi ya Waziri Mkuu ikiongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama, watavipokea hivi vitu kesho jijini Arusha ili kesho hiyo hiyo viweze kufika Manyara viwahudumie Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana Simba. Tuombe wadau wengine wa michezo, sanaa na utamaduni waweze kujitokeza kipindi hiki kigumu sana kuungana na watu, kwa sababu hawa ambao wameathirika ndio wapenzi wetu, ndio wapenda mpira, ndio wapenda mziki, ndio wapenda sanaa, ndio wapenda utamaduni. Kama wanaungana nasi kwenye kipindi cha furaha, na sisi pia tuungane nao kwenye kipindi hiki cha huzuni. Kwa hiyo Simba, kwenye hili mmefanya jambo kubwa, mmeonyesha kama kweli nyinyi sio tu mabingwa katika mpira, lakini pia hata katika kuijali na kuhudumia jamii pale inapohitaji msaada wenu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya Simba, tunawashukuru sana sana kwa msaada huu.